Mbona unasikitika?
Yaani mwanangu, hii timu inatia aibu.
Kwa nini?
Yaani hii fedheha nayoipata mimi, sidhani kama kuna shabiki yoyote anapata fedheha kama nayoipata mimi.
Fedha gani wakati mmeshinda?
Tumeshinda ndio, lakini angalia aina ya mchezo tuliocheza, angalia aina ya msaada refa aliyotupa. Unajua leo natangaza taarifa kwa umma rasmi, nimepoteza imani na marefa wa kibongo.
Ah bwana.
Hawa marefa wa kibongo ni marefa wa chochote kitu. Haiwezekani refa mwenye classic ya Hery Sasii, muamuzi bora kabisa kuchezesha vile. Na hili swala la maamuzi haya ya mchezo toka jana mimi nimepewa taarifa kwamba Mchome Hery Sasii alikuwa amepangiwa mechi ya nusu fainali ya shirikisho CRDB ile, Tatu Malogo achezeshe mechi hii. Umeelewa? Watu wakalalamika, akabadilishwa Hery Sasii na akapewa masharti, ndio yale yanayoonekana.
Kwani leo kuna nini kimetokea ambacho hakijakuridhisha?
3 penalty.
Nani kanyimwa Simba?
Che Malone Fondoh anamkumbatia mchezaji kwenye box, anamkumbatia na picha tunazo, Singida wamepost, amemkumbatia kwenye box. Mtu anaenda kufunga, unampunguza spidi, refa anakuambia inuka, inuka mara mbili. Jamani, jamani, ifikiaje mahala muamini ligi yetu inatazamwa nchi tofauti tofauti, muwe na aibu basi.
Ah, Mchome.
Aibu yani refa huwa hata na kale kashem kidogo.
Eh?
Kaka, inafikia moment hadi unaangalia Singida unaonea huruma, watu wanafanya kazi kubwa, watu wanawekeza hela zao pale. Unaweza ni kumiliki mchezaji kama Jonathan Sowah ni shilingi ngapi?
Sio kwa
Alikotoka huko Sejipo kuwa amelipwa shilingi ngapi?
Du.
Alafu mnakuja mnawaamulia maamuzi kama yale, inauma.
Kwa nadhania Singida leo kupoteza sababu ya refa.
Refa.
Sio kiwango chao.
Hapana, Singida akafanya kila kilicho bora. Faulo za Singida ndo anapigiwa filimbi. Yaani faulo nyingi Singida ndo anaonekana anacheza. Singida akichezewa faulo karibu ya box au pembeni, refa anakuambia inuka. Haya ni mambo ambayo tukienda shirikisho tunanasa.
Ah, Mchome. Yaani hivi ndo sababu ya kukwama shirikisho.
Kwa sababu timu kukutana kwamba wewe umezoea kushinda kwa mbeleko kama hivi. Umeelewa? Na ukienda kule ukutana na marefa kama ule Beida si Beida nani ule?
Wa finali au?
Unakutana na marefa kama wale wamenyoka, timu inatoka haina on target kwa sababu ya ujinga ujinga kama huo.
Mchome.
Mimi nimekasirishwa sana, sijapenda. Na mimi leo napoteza imani na marefa na hadi bodi ya ligi na TFF.
Ah, Mchome usifanye hivyo bwana.
Nisikilize, hawa marefa wanaelekezwa. Haya sio maamuzi ya bahati mbaya.
Sio kwamba ni maamuzi yao uwanjani na
Haiwezekani maamuzi. Penalty tatu.
Ah, Mchome. Tatu kabisa.
Tatu ya mwisho. Mungu wangu, hadi aibu. Elvis Rupia akachukua mali kaka kwenye gamba. Sawa, Abdulrazak Hamza anamkumbatia. Usiende. Si unanielewa? Usiende. Hii sio sawa. Akati tunaona, nakupa mfano mechi ya Mashujaa na Simba. Penalti ya Kefa Kayombo ilikuwaje? Shomari Kapombe hakuguswa, refa kafunika. Yule anakumbatiwa kabisa, refa unapeta. Hii sio haki.
Kwa hiyo mwamuzi amepuyanga leo.
Ajabu Yanga amefuata maelekezo. Hery Sasii sio refa kukosea mara tatu mfululizo.
Sawa, dakika zilizoongezwa ni dakika 5, ilikuwa ni sahihi pengine umeona?
Musa Pin Kamara akapoteza zaidi ya dakika 10 yeye peke yake. Hadi nafikia kila akianguka waamuzi wanaingia, akianguka aanzishi mpira kipindi cha pili zinaongezwa dakika 5. Tumeona mechi ya Mashujaa zimeongezwa dakika 15 kwa red card moja ambayo yule golikipa wa Mashujaa alikaa kama dakika 2, zikaongezwa dakika 15. Kwa sababu gani? Simba tulikuwa tujashinda hii mechi. Kama Simba tungekuwa tunaongozwa, ziongezwe dakika 20 pale.
Ah, Mchome.
Haki ya Mungu dakika 20 zingeongezwa. Yaani ule muda uliopotea pale ukiucount ni zaidi ya dakika 10.
Kwa hiyo unataka kutuambia dakika zilizoongezwa sio sawa.
Sio sawa. Lakini sema tutafanyaje? Unafanyaje? Una wapi pa kuongelea? Una wapi nani akusikilize? Watu pekee wenye uwezo wa kutetea huu mpira nchini Yanga. Amini ninachokwambia.
Yanga ndio anaweza kukomboa mpira.
Yanga ndio ana uwezo wa kukomboa mpira. Tukiendelea kukaa kimya, ligi yetu inashuka hii.
Yanga wataukomboaje mpira?
Yanga si watu wenye misimamo mikali. Wana uwezo wa kuamua chochote kwa sababu ile ndio timu yenye nguvu ya kuokoa ligi yetu. Yanga tuokoeni ligi, ligi inaenda kushuka hii.
Yaani ligi ishuke sababu ya kunyima watu penalti?
Haya maamuzi ya hivi si hadi CAF wanayaona. Ligi ya sasa hivi ya NBC inaonekana duniani kote. Yaani mimi mpaka hivi sasa hivi nikirudi pale chini nazima data, sitaki kuwa online.
Kwa nini?
Naona aibu, watu watanizomea, watu wa nje. Haya maamuzi. Yaani hamna timu sio stahili kufungwa. Kama labda refa unaingia uwanjani unataka lazima Simba ashinde. Si ndio? Basi wewe simamisha pale mpira, maliza alama 3 goli 1, mpira uishe.
Sawa, ukiangalia sana namna ambavyo Singida wamecheza leo au Simba amefanikiwa wapi zaidi kuliko Singida?
Refa. Yaani refa kaupiga mwingi kuliko Simba. Yaani sisi mechi zetu wala tunaga shida. Refa, marefa ndo man of the match. Kwa sababu ukimwangalia Elie Mpanzu amefichwa, Joshua Mutale kafichwa. Yaani mchezaji ambaye anaonekana kidogo ana vitu vitu ni Mukwala. Na hata hivyo kwa sababu Mukwala ana kasi, ana uwezo kutembea na move ya mabeki. Ndio kidogo amewachosha kidogo mabeki wa Singida. Lakini Singida wameiwini hii mechi kwa kiasi kikubwa na alikuwa ana deserve kushinda.
Sio kwamba uchovu ulikuwa unawasumbua Simba kwenye mchezo wa leo?
Singida walikuwa bora, uchovu gani? Uchovu gani mechi nyepesi kama ile muda wote Berkane alikuwa amekaa nyuma ya mstari, unaochoka wapi? Ukiangalia wachezaji wale pale wamecheza dakika 90. Refa ndo maana Elisasi, umekuwa wapi mzee wangu? Mimi sasa hivi naanza kufuatilia mishahara ya hawa marefa wanapokea shilingi ngapi?
Kwa nini?
Na hisi kuna tatizo kwenye malipo.
Mchovu.
Haki ya Mungu kuna tatizo kwenye malipo.
Yaani mtu kufanya makosa hiyo shida malipo.
Kuna shida kwenye malipo. Yaani hawa marefa kuna uwezekano wa asilimia kubwa mishahara yao ni midogo kuliko posho wanazopata endapo. Unapokujua kuna pale unaambiwa bwana, sikiliza, iokoe timu, posho yako ni kiasi fulani. Na hisi kama mshahara utakuwa mdogo kuliko posho, anaamua maamuzi kama yale.
Bado mechi na Singida inaendelea, yani tarehe 30 kama sikosea au 31, mechi ya nusu finali ya NBC Premier League. Bado una imani na Singida?
Imani na Singida kwa marefa wa kibongo sina. Mimi nasema ukweli. Kama marefa wanachezesha hivi, Singida hawezi kushinda. Unashindaje ndugu yangu? Yaani wewe Singida unaweza ukawa bora, unafanya kila kinachowezekana na una deserve kushinda, lakini unadhurumiwa. Singida anadhurumiwa. Mechi zote za Simba na Singida, Singida anadhurumiwa. Singida ana timu bro. Ana watu, unamwona yule nani yule, nani huyu alivyokuwa anatembea yule beki wao.
Kabisa.
Hey, anavyotembea vile, wewe sio kazi rahisi wewe ile. Watu ulimi umewatoka, lakini refa anakuambia usiwaze. Kuna kale kibendera kike na kuna jamani, hatari ile.
Sawa, tufunge mjadala kwenye mechi hiyo ya leo. Man of the match ni nani?
Jonathan Sowah anastahili, kafanya kazi kubwa na nzuri. Lakini huwezi amini utaona man of the match kama atapewa yeye.
Sawa. Leo Young Africans wametoa barua kwa umma, taarifa kwa umma kilaani vile vitendo. Jana pia ulizungumzia, lakini Yanga wamesema kuna chuki inalazimishwa kutengenezwa na wamewasihi mashabiki wao wasifanye hivyo.
Kiukweli hizi ni chuki za lazima, na sisi kama wadau wa mpira, mimi kama shabiki wa Simba nitumie fursa hii kuwaomba radhi wanayanga kwa niaba ya mashabiki wa Simba, kwa sababu vile vitendo vilivyofanyika si vya kiungwana.
Kwamba hebu rudia una?
Yaani mimi nawaomba radhi mashabiki wa Yanga kwa niaba ya mashabiki wa Simba. Vitendo vilivyofanyika uwanjani sio vya kiungwana.
Kwa hiyo unaomba wawasamehe.
Naomba kwa kweli mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga kwa ujumla watuwie radhi juu ya hiki kilichotokea Zanzibar, sio cha kiungwana, kwa sababu mashabiki wa Simba tumekuwa tunajeuri, na ni kwa sababu mmoja hajafanywa kitu kibaya. Yaani ifikie moment, yani mashabiki wa Yanga, akitokea shabiki wa Simba akaanzisha mambo kama yale, kama wanamjua wamhukumu. Yaani usikiso kila kitu unamwachia Mungu. Yaani mashabiki wa Yanga mtusamehe tu, lakini hili swala likiendelea, wale mashabiki si wanajulikana. Muwahukumu, kwa sababu kama hivi atakuja kuhukumiwa mtu ambaye hakustahili. Ili kosa kalifanya Zanzibar. Yanga wanaweza kachukua hasira mechi ya labda ya Prison wakahukumu. Aliyehukumiwa na aliyefanya kosa ni watu wawili tofauti. Kwa aheri, kwa kuwa wale waliohukumu na waliofanya lile kosa wanajulikana, wahukumiwe wale waliokosea.
Mnadhani kuna haja ya viongozi wenu kuwakanya sasa?
Viongozi watakufanya wapi wakati na wenyewe ndio wanashabikia hayo mambo? Yaani unaona kama hichi kilichotokea leo. Watu wanatoka wanaimba ubaya ubwela.
Ila mechi ya Berkane haikuwa?
Mechi ya Berkane anambia refa hatokaa siku tatu atakufa.
Mnataka kuua watu tena?
Sasa watu wasema wanamloga refa. Haki ya Mungu. Yaani haya mambo yanakera. Unajua iko hivi, ifikie moment bodi ya ligi na TFF waone aibu. Yaani bodi ya ligi sio wanapanga wa marefa.
Wa kamati ya waamuzi.
Kamati ya waamuzi ndio inapanga wa marefa, lakini siko chini ya bodi ya ligi na TFF. Ndio umo umo. Wafikie hatua waone aibu. Hii ligi jamani sasa hivi imefika pale. Nadhani kuna watu walipambana mwanzoni hadi kuifikisha pale. Wasiangushe jitihada za watu. Ile ni aibu kinachoendelea jamani.
Unaireti ngapi ligi ya msimu 2024-2025? Unaireti asilimia ngapi kwa ubora?
Yaani kwa ubora mimi naipa 20% ya 100.
Kwa nini?
Simba imeshaharibu ligi. Yaani ligi yetu imekuwa mbovu kwa ajili ya mechi za Simba tu. Haki ya Mungu.
Yaani wanaharibuje? Yaani mbona hapo unanichanganya, wanaharibuje wakati wanacheza vizuri?
Yaani kwa hivi mechi inachezwa.
Vizuri tu, lakini maamuzi yanakuwa ya hovyo. Hawa marefa wanavyoamua skopu sio maamuzi yao. Heri sasa sio kushindwa kuona zile penalti tatu. Mimi imeniuma. Funika tuta, watu mbungi ipigwe tumuone Mpanzu original. Sisi tuna Mpanzu, si ndio? Tunaye pale Mpanzu, refa unabeba nini? Funika tuta, watu mbungi ipigwe. Usu neli Mpanzu Nkibisawala. Tuna Jean Charles Ahoua, tuna Debora Fernandes Mavambo. Funika tuta kama ni halali.
Bana, shukrani sana mzee.
Pamoja sana.